Yes.
Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo.
Amen. Tunaweza tukaketi. Haleluya. Ukimshangilia Bwana wako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi wana amani jioni ya leo? Mchapie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Tunapenda kumshukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi tena ya kuiona siku ya leo. Ukiona unakuwa mzima na una afya ni jambo la kumshukuru Mungu sana, wala sio jambo rahisi, ni kwa neema zake tu na huruma zake hata tuko hai.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ukisoma Yohana 14:26, Yesu kabla hajaondoka, jambo la kwanza alisema, sitawaacha ninyi yatima.
Yes.
Alisema mimi nisipoondoka huyo msaidizi hawezi kuja. Kwa hiyo yanifaa mimi niondoke ili huyo msaidizi aweze kuja. Na jambo la kwanza anasema, nitamwomba Baba awaletee msaidizi mwingine. Kama Baba ataleta msaidizi mwingine, huwezi kusema msaidizi mwingine kama hakuna aliyetangulia. Manake kuna aliyetangulia, kwa atakuja mwingine. Kiufupi ni kwamba Yesu alikuwa anasema yeye ndo alikuwa msaidizi wa kwanza, atawaletea msaidizi mwingine. Na ndio maana neno msaidizi mwingine lina maana ya mwingine mwenye uwezo kama wa kwangu, mwingine mwenye nguvu kama za kwangu, mwingine mwenye mamlaka kama ya kwangu. Kiufupi ukienda kufuatia ile neno msaidizi mwingine kwa lugha ya Kigiriki lina maana ya allos parakletos, yenye maana ya yeye mwenye uwezo kama wa kwangu, wa aina kama ya kwangu, wa uweza kama wa kwangu, mwenye nafasi kama ya kwangu. Kwa Yesu alipokuwa anasema msaidizi mwingine, alikuwa anamzungumzia Roho Mtakatifu, akiwa anamzungumzia yeye mwenye uweza kama wa kwangu, yeye mwenye nguvu kama za kwangu, yeye mwenye matendo kama ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza, wewe Mkristo unapokuwa umeokoka, kinachotokea ndani yako, Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani yako. Na ndio maana kuna mara nasema Roho Mtakatifu ndani ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni matokeo ya mtu kuokoka. Wewe ukiokoka, Roho Mtakatifu anakuja kufanya makazi ndani yako na anaishi ndani yako. Na anapokuwa anakaa ndani yako, moja ya jambo analolifanya ni kuhakikisha kwamba na kuwezesha kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Anasema kama Roho yule ambaye alimfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu hata milele, yeye ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Na ndio maana kuna maana anasema Roho Mtakatifu, msimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwa huyo mlitiwa muhuri. Mtu anapokuwa, unajua maana ya muhuri? Muhuri unamaanisha umiliki, inamilikiwa na nani, ni cha nani, kinalindwa na nani. Kwa mfano kama hii Biblia tumepiga muhuri wa kanisa hili, labda popote itakapokuwapo watu wakiisoma watasema hii ni ya fulani au ni ya taasisi fulani au ni ya kanisa fulani. Wewe ulipookoka ulipigwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Kupigwa muhuri na Roho Mtakatifu maana yake wewe ni mali ya Mungu, wewe ni mali ya Roho Mtakatifu, unamilikiwa na Roho Mtakatifu. You belong to the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wewe baada ya kuokoka, jambo la kwanza lililotokea, kwa mfano mtumishi wa Mungu pale Jumapili alikuwa akimpa Yesu maisha yake, kitu cha kwanza kilichokuwa kinatokea, Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani yako. Na ndio maana kuna anasema amjue ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, nyumba ya Bwana, jengo la Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukiokoka unatakiwa ukiri hivi, wewe sio hekalu.
La mapepo. Wewe sio sehemu ya mapepo. Wewe ni sehemu ambayo Roho Mtakatifu anakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu tunapokuwa tunaokoka, Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani yetu. Sasa kabla sijaelezea Roho Mtakatifu ndani yetu, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Jana tulijifunza ya kwamba Mungu yupo katika utendaji kazi tofauti. Ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu anapokuwa anakaa ndani ya mtu aliyeokoka anaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Lakini Mungu anapokuja kufa pale msalabani kuwaokoa watu anaitwa Mungu Mwana, yani Yesu Kristo. Lakini Mungu katika mamlaka yake na ubaba wake anaitwa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anakaa ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na anapokuwa anakaa ndani yetu, anakaa ndani yetu kutusaidia katika mambo fulani. Moja ya jambo ambalo anatusaidia kuishi maisha matakatifu. Na ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Kuna mara anasema Roho wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu sio Mungu namba 3, wala sio kipande cha Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
Yes.
Na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Hakai tu kwa mchungaji, anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani kitabu cha Yohana anasemaje? Mungu ni roho. Si ndio? Manake Mungu ni roho. Anasema mwabudu Mungu, imewapasa mwabudu katika roho na kweli. Lakini ukisoma pia kitabu cha Wakorintho anasema Bwana ndiye roho, na alipo roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Neno Bwana iliyotumika pale ni Bwana herufi kubwa yenye kuwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ukitaka ujue vizuri utendaji kazi wa Mungu, ukisoma katika kitabu cha nafikiri ni pale ambapo anasema Yesu baada ya kubatizwa anasema kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu anasema kitu cha kwanza, sauti ikasikika toka mbinguni, si ndio? Ikasema huyu ni mwanangu mpendwa, nipendezwe naye, simsikieni yeye, si ndio? Sauti ya kwanza ilitoka mbinguni. Afu akasema huyo ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye. Afu Roho alikuja juu kama hua. Inaonyesha utendaji kazi wa Mungu katika nafsi tatu, kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini siku ya leo tutaenda kuangazia katika nafasi ya Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe anayekaa ndani yako. Na ulipookoka Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani yako. Jambo la kwanza anasema ya kwamba anakaa ndani yetu ili kutuongoza. Roho Mtakatifu anapokuwa anakaa ndani yako, moja ya jambo analolifanya ndo anayekupatia kiu ya mambo ya kimungu, ndo anakupatia kiu ya kuomba, ndo anakupatia kiu ya kufunga. Na ndio maana mtu akiokoka unashangaa hata kama alikuwa mlevi hata alikuwaje, unashangaa anaanza kupenda maombi, anaanza kupenda kwenda kanisani. Kwa nini? Kwa sababu amekwisha kupokea Roho ambaye huyo Roho moja ya kazi yake anatia kiu ya mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwa anakaa ndani yetu, moja ya kazi nyingine anayofanya ni kutushuhudia sisi, kutuambia sisi ukweli au sio ukweli. Na ndio maana kwenye kitabu cha Warumi 8:16 anasema hivi, Roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Manake kuna muda uhitaji kujua huyu amenidanganya hajanidanganya, ila Roho Mtakatifu anabeba ushuhuda pamoja na roho zako, au Roho Mtakatifu anakuwa na uhakika, anauchukua uhakika, anaupeleka kwenye roho yako. Kwa unapoambiwa kitu ndani yako tu unakuwa na uhakika kwamba ni kweli au sio kweli.
Yeah.
Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 8 anasema Yesu akafahamu rohoni mwake ya kwamba wanaweza kumuua. Sio kwamba alisikia, yani Yesu alikuwa pamoja na watu hapo. Hapo anasema Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba watu wanataka kumuua. Alifahamuje? Roho naye hushuhudia.
Yeah.
Na ndio maana chochote ambacho utaambiwa, Roho Mtakatifu anaweka ushuhuda ndani ya moyo wako, anaweka uhakika, anaweka, kuna namna anaweka hali fulani, unaona, yaani kuna namna anaweka uhakika ndani ya roho yako, unakuwa unapata hakika ya jambo unalolisikia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako, na hiyo anaweka ili kukusaidia usipotee.
Ndio.
Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 27:9 na 10, anasema hivi: Paulo alikuwa anasafiri, alipokuwa amefungwa alikuwa anaelekea sehemu nyingine. Wakiwa katika pwani, Paulo anasema hivi, wanaume, ninaona safari hii itakuwa na hasara nyingi, sio tu ya merikebu, na hasara ya maisha yetu.
Sana.
Huyu Paulo anasema haya maneno hayuko safarini, yaani ndio kwanza wako ufukweni hawajaanza safari. Alionaje mambo ya mbeleni? Ukisoma vizuri pale wametumia maneno makuu matatu ya Kiingereza sana na tafsiri kwa Kiswahili. Wametumia neno I perceive, I sense and I see. Ninaona, ninahisi kwamba safari hii alihisi wapi?
Yeah.
Rohoni. Na ndio maana wewe ukiokoka roho yako inakuwa imeuishwa. Maanake roho yako inaweza wa kusensi mambo ya rohoni. Kama vile ambavyo mtu wa kawaida anaweza akanusa. Si tuna milango ya fahamu?
Ndio.
Unanusa, unasikia, si unahisi. Vivyo hivyo mtu ambaye ameokoka ana hisia za rohoni.
Yeah.
Anaweza akaona rohoni, anaweza akasensi rohoni.
Yeah.
Yaani kuna sehemu umeenda tu haujaona, hujafanyaje, hilo hapa kuna roho nyingine. Yaani hapa kuna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia kuweza kuhisi mambo ya roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu ndani ya mwamini ni muhimu sana. Na Roho Mtakatifu ndani yako ndio anayekupatia kiu ya kuelewa, ya kusoma Biblia na kuelewa Biblia. Anasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa Roho Mtakatifu ndani yako, kazi yake mojawapo ni Luka 24:45. Kazi yake mojawapo ni kukusaidia uelewe maandiko, uelewe neno la Mungu.
Yeah.
Anasema naye Roho tusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui kuomba ipasavyo. Roho tusaidia kuomba kwa kutamka. Anasema kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Roho Mtakatifu tusaidia katika madhaifu. Roho Mtakatifu ndani yako, moja ya kazi anayoifanya, anakusaidia katika madhaifu. Maana yake kama wewe ni mdhaifu eneo fulani, unapomwambia Roho Bwana uliyeko ndani yangu unisaidie, moja ya kazi yake ni kukusaidia kushinda udhaifu. Kwa hatutegemei kuona kwamba ni udhaifu wangu pastor. Si una Roho Mtakatifu? Kazi yake ni nini? Si ni kukusaidia. Anasema ni Warumi 8:26, Roho naye kadhalika naye Roho hutusaidia katika udhaifu wetu. Hapa anasema utusaidia kuomba. Kwa ukiona unashindwa kuomba, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niombe. Ukiona unashinda kufunga, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie nifunge. Ukiona unashindwa kusoma neno, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie nisome neno. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ndani yako, ukisoma kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka 30 na Matendo ya Mitume 2:17, anasema katika siku za mwisho nitamwaga Roho si juu ya vijana, vijana watatabiri, sio wataota maono, wataona maono, wengine watatabiri, wataota ndoto. Roho Mtakatifu kazi yake nyingine anapokuwa anakaa ndani yako ni kukufunulia mambo ya siri yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, aidha kwa njia ya mawazo au kwa njia ya ndoto.
Yes.
Anasema Bwana Roho Mtakatifu anatupasha habari ya mambo yajayo. Jana, si ni jana, si ni juzi, nilishuhudia kwamba ilikuwa ni jana kwamba kuna siku ni mwezi wa 10 nilipata ajali, lakini kabla sijapata ajali niliota ndoto niko kwenye nyumba imeungua imewaka moto. Afu nikaja kujikuta siku nyingine baada ya siku tatu ngapi tulipata ajali, gari likaanguka likawaka moto. Hiyo ni moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako.
Ndio.
Maana Roho Mtakatifu anaweza hata akakwambia hatari iliyoko mbele yako. Roho Mtakatifu anaweza akakushirikisha kinachoenda kutokea. Roho Mtakatifu ndani yako. Hakuna mtu ambaye anaweza akampenda Mungu nje ya Roho Mtakatifu.
Yes. Kabisa.
Yaani ukiona unakuwa na kakiu kakumtafuta Mungu, inaitwaga roho ya kumcha Bwana.
Ndio.
Kwa kama unataka mtu ampende Mungu sana, amfahamu sana Roho Mtakatifu, maana ni kazi yake.
Ukiona upendo umepotea kwenye familia, ukisoma kitabu cha Warumi nafikiri ni 5:5, anasema Roho Mtakatifu amemimina pendo. Yeye anaitwa Roho wa upendo. Yeye anaweza akamimina upendo kwenye moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kwanza huko mwanzo. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, yuko ndani yako kwa ajili ya kukusaidia kwenye mambo mbalimbali. Na naomba nizungumze kidogo tu kwenye eneo la muhimu sana. Maono na ndoto ni matokeo ya utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu. Lakini jambo la msingi sana la kuelewa ni kwamba sio kila ndoto, naomba nizungumze kidogo, sio kila ndoto ambayo mtu anaiota inaweza ilikuwa ni ndoto ya Mungu. Na ndio maana ndoto ambazo Mungu atakuotesha, jambo la kwanza, ndani ya hiyo ndoto utaona jina la Bwana likikusaidia. Katika hiyo ndoto, hiyo ndoto itaendana na neno. Hiyo ndoto kama inakupa maelekezo, maelekezo itakayokupa hata ukiitekeleza itakusogeza karibu na Bwana. Mungu anatumia ndoto kutuambia sisi mambo yajayo. Mungu anatumia ndoto kutujibu maswali yetu. Kwa mfano, Yusufu alikuwa anajiuliza, sijui nimwache huyu Mariamu? Afu usiku wa manane Mungu akamtokea kwa njia ya malaika, akasema usimwache mkewe, maana mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana Mungu anaweza akatujibu kwenye ndoto yale maswali ambayo tunaweza kujiuliza. Lakini pia wakati Herode anataka kuwaua watoto wote, Mungu akamtokea kwa njia ya ndoto akamwambia ondoka, nenda Misri, maana Herode amepanga kuwaua watoto. Alipokea maelekezo kwenye ndoto na baadaye akaenda. Alipotoka kule Misri, Mungu akamwambia tena, Herode amekwisha kufa, ondoka nenda. Na ndio maana usiseme ndoto tu. Kuna watu waliota ndoto baba yao amekufa, kesho wakakuta amekufa kweli. Na ndio maana ukiota ndoto kuna kitu cha kushughulikia. Kuna ndoto ambayo umeiota inakupa maelekezo ya nini ukifanya. Kuna ndoto ambayo unaota inakupa maelekezo ya nini ukifanya. Lakini pia Wakristo wengi, nimeota tu ndoto, nimeota si nimefanya kitu. Kama tumeota ndoto ambayo tunaona ina ushetani ushetani, simama kwa miguu yako ikemee katika jina la Yesu. Hawatakufa, hawatakufa. Hivyo ndivyo. Kuna watu waliota wameanguka, baada ya siku chache wakakuta wameanguka kweli. Hiyo ilikuwa ni attack. Kama Mungu alimtokea Sulemani, asema Mungu akanena na Sulemani katika ndoto. Hivi unajua Sulemani ile siku alikuwa anaongea na Mungu, Mungu anasema nikupe nini? Ilikuwa ni kwenye ndoto. Sasa kama mtu anaweza kuongea na Mungu kwenye ndoto, halafu watu wanaongea na mizimu kwenye ndoto. Sasa sisi Wakristo tutumie fursa hii. Na ndio maana kuna muda wewe ndio unachagua uote ndoto gani. Ukisoma neno la Mungu, ndoto utakuwa tutaota tu neno, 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 neno. Sasa wewe sikiliza mambo mabongo flavor, sikiliza mavampire na nini. Yaani ukiota ndoto hey, unaota ndoto hizo hizo. Kwa kama tutaamua kuwekeza kwenye neno la Mungu sana, tutabadilisha mawazo yetu, tutakuwa na mawazo ya neno, lakini mpaka ndoto tunazoziota zitabadilika, zitakuwa za neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukiota ndoto yote ambayo hatuelewi elewi, tunasimama kuikemea katika jina la Yesu, haitatokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Somo langu haliko hapo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ndani yetu. Roho Mtakatifu, napendaga baba, kuna maneno ambayo toka nimefika hapa nimekuta akiwa anayasema. Nilikuta siku moja naomba anasema God my sweetheart, my friend, my partner. Unajua nini maana yake? Usiku wa manane unaweza kuwa umelala, hata kama una mume wako unaweza kuwa umelala hapo umezidiwa, unashindwa hata kumwambia naumwa. Lakini ndio wakati ambao Mungu ndo anaweza kusikia. Yaani ambao hata mtu ambaye yuko pembeni hawezi kukusikia, Mungu anaweza kusikia. Roho Mtakatifu ni kama rafiki. Roho Mtakatifu ni kama mpenzi. Roho Mtakatifu ni kama baba. Roho Mtakatifu ni mtu wa karibu sana kwenye maisha yako.
Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 13:14 anasema hivi, neema Bwana yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Neno ushirika lina maana ya urafiki, lina maana ya urafiki, uchumba, ukaribu, kushirikiana, kufanya kwa pamoja, kwenda kwa pamoja, kila kitu pamoja. Manake Roho Mtakatifu anatakiwa afikiwe sehemu ambayo kwako amekuwa kama rafiki. Unajua kuna watu Roho Mtakatifu ni, tumie mifano mitatu hii. Kuna tofauti kati ya rafiki, mpenzi, si na mwalimu. Mwalimu na wanafunzi wana distance, kuna umbali wanao, si ndio?
Yeah.
Watacheka, watafanyaje, lakini kuna mipaka. Rafiki na rafiki kuna mambo watashirikiana, lakini sio yote, kuna mipaka.
Yes.
Wapenzi au wachumba watashirikiana, kuna mipaka. Mke na mume kidogo mipaka inakuwa imepungua sana. Sasa ashumu uhusiano wako na Roho Mtakatifu umekuwa karibu kama mume na mke. I said, hiyo miujiza utakayoifanya sio ya kawaida.
Yeah.
Na Mungu ndicho ambacho anataka tuwe karibu na. Ndio maana pia neno lingine lililotumika pale ushirika ina maana ya intimacy, ambayo ni neno linalotumika kati ya uhusiano wa karibu uliopo kati ya mume na mke.
Sawa.
Kwa hiyo kama sisi tutaamua kuwa karibu na Roho Mtakatifu kama mume na mke, yani umuone Roho Mtakatifu, mume si unalala naye, mko nyumba moja, mnakula pamoja, yani ashumu wewe ndio hivyo, unakula pamoja na Roho Mtakatifu, unaomba pamoja, kokote unakoenda unaenda pamoja naye, lazima uone utofauti kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa tukisoma hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 14 hapa anasema huyo msaidizi. Neno msaidizi lililotumika hapa, tomba nielezee, lina maana ya Parakletos. Sasa hii sikusumbua ya maneno. Lenye maana kama saba zifuatazo. Maana ya kwanza, neno msaidizi lina maana ya msaidizi hivyo hivyo. Msaidizi iliyotumika hapa sio msaidizi ambaye wewe unamwagiza. Lina maana ya msaidizi anayekusaidia wewe unaposhindwa. Kwenye Kiingereza limetumia neno helper, sio assistant. Assistant ni mtu ambaye anakusaidia, yaani wewe ndio unamwagiza kusaidia. Helper ni mtu anayekusaidia unapokuwa unashindwa. Kwa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye anakaa ndani yako, anaitwa msaidizi. Kazi yake mojawapo ni kukusaidia unapokuwa unashindwa. Je, hauwezi kuomba? Msaidizi ni Roho Mtakatifu. Hauwezi kufunga? Msaidizi ni Roho Mtakatifu. Hauwezi kuimba vizuri? Msaidizi ni Roho Mtakatifu. Hauwezi kufanya nini? Msaidizi ni Roho Mtakatifu.
Ndio.
Anaweza akakusaidia kupika vizuri.
Kabisa.
Anaweza akakusaidia kuwa na lugha nzuri kwa wateja.
Ndio.
Anaweza akakusaidia kuhubiri vizuri.
Ndio.
Anaweza akakusaidia kuimba vizuri. Anaweza akakusaidia kusoma vizuri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaweza akakusaidia. Yaani unajua watu wakisikia Roho Mtakatifu kinachokuja kwenye akili yao ni kunena kwa lugha tu. Yaani ndio maana kuna watu wanamlimit Roho Mtakatifu. Yaani ndio maana kuna kamsemo anasema don't limit God. Yaani usimwekee Mungu mipaka. Yaani ukaona Mungu, yaani wewe ukimwona Roho Mtakatifu unamuona kwenye maombi tu. Lakini huoni kama Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia kupika.
Kabisa.
Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia ukashona nguo ambayo haijawahi kushonwa, ukadesign new style.
Kabisa.
Kwani inakuwaje? Musa alienda mlimani kuomba, alipata maono kwamba anatakiwa ajenge hema pa kukutania. Aliposhuka chini, Mungu anamwambia kuna mtu mmoja Bwana, nimemjaza roho wangu katika maarifa, hekima na kila aina ya ujuzi. Alafu anasema yule mtu akabuni na akajenga sawa sawa na Musa alivyoona mlimani.
Yeah.
Huyu mtu hakuwa na Musa mlimani, ila Roho wa Bwana alimjaza katika ujuzi na katika kila aina ya ustadi.
Ndio.
Maana Mungu anaweza akakujaza Roho Mtakatifu afu Roho katika ujuzi. Ndio maana moja ya ombi ambalo ninaliomba kabla sijafa duniani, nilimwambia Mungu na nawaambiaga wote ambao wanasomega madaktari, nasema siku moja nitakuja kufanya miracle surgery.
Sawa.
Miracle surgery ni upasuaji ule ambao wamesema umeshindikana kabisa. Nasema huo siku moja nitakuja nifanye na utafanikiwa.
Ndio. Yeah. Amen.
Maana Roho Mtakatifu anasema anatupatia ujuzi wa kila aina. Maana Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia ukagundua kitu.
Mm.
Kama kuna watu ambao tungekuwa Yaani tunawasikia kama ndo wanagundua vitu, basi ni Wakristo. Maana Roho Mtakatifu ni roho wa ugunduzi, anaweza kusaidia ukagundua kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo anaitwa msaidizi. Siku moja nikiwa nimechoka sana, nikiwa nimekata tamaa hata ya kumtumikia Mungu, ilikuwa nafikiri ni 2021, nikiwa mwenyewe chumbani ninaomba, naomba, naomba, naomba. Kama nasikia sauti tu yaani nasikia sauti inasikia kabisa. Inasema, unataka nikusaidie? Nataka niondoe maumivu yako? Nahitaji nikusaidie kuomba? Nahitaji nikusaidie niondoe maumivu yako? Niko tayari. Sasa kama nasikia hii sauti vipi? Yaani kani nasikia sauti inaambia. Nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Ghafla ile sauti nikaendelea kusikia, kusikia. Roho Mtakatifu ni sauti ambaye ikiongea kicheko kinakuja. Ikiongea furaha inakuja. Roho Mtakatifu ni sauti ambayo iko ndani ya moyo wako. Akiongea utakuwa na amani. Akiongea utakuwa na furaha. Akiongea utakuwa una ushindi. Msikilize sana, penda sana kusikiliza sauti yake. Sauti yake itakuongoza kwenye Kanaani yako. Sauti yake itakuongoza kwenye sehemu yenye maziwa na asali. Sauti yake itakuongoza kupeleka, utakaa pamoja na wakuu. Sauti yake, isikilize sana sauti yake ndani yako. Ndio maana Wakristo wengi wanasema nasikia machale, ni kwa sababu tu hawajajua sauti ya Mungu ni nini. Sio machale, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Unatakiwa ukue. Utoe umesema ninahisi, uwe na uhakika sasa. Ukijifunza neno la Mungu, Mungu amesema. Ila baada ya kujifunza, maana pia watu wanachanganya hisia pia na sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Maana ya pili ya neno msaidizi ina maana ya, andika, wakili, advocate.
Katos.
Advocate ni mtu ambaye anasimama, ni kama mtetezi, anasimama kukuelezea. Yaani wewe unaweza kuwa ni mkosaji, yeye anasimama kwa ajili yako kukutetea. Ndio maana nikasema Roho Mtakatifu anaweza kukufutia kesi, maana yeye ni advocate. Maana yake Roho Mtakatifu tunaposema ni msaidizi, maana nyingine ya msaidizi maana yake ni wakili. Anaweza akasimama kwa ajili yako, anaweza akakutetea kwenye kesi yako. Na ndio maana Luka 12:12 anasemaje? Anasema watakapowaita kwenye mabaraza, msifikiri fikiri mtaongea nini, mtajiteteaje, bali Roho saa hiyo hiyo atawafundisha yawapasayo kunena. Yaani atashangaa Roho Mtakatifu anakupa wazo pa, na hilo wazo umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pointi ya tatu tumesema anaitwa msaidizi, anaitwa wakili. Maana nyingine ya msaidizi na maana ya comforter au mfariji.
Kabisa.
Neno mfariji hapa unajua lina maana hii. Lina maana ya wangapi washakuendesha magari? Gari likiwa limetembea umbali mrefu hivi, si wanalimwagiaga maji?
Mm.
Ehe. Na anajua kwa nini wanalimwagia maji? Tusaidie hapo.
Inakuwa imepata moto.
Inakuwa imepata moto kwa wanapoza. Neno comfort au mfariji lina maana ya inawezekana mtu kwenye maisha amepata changamoto, amepata magumu, amepata maumivu, amekuwa kwenye hali, yani tunasema ni yuko kwenye hali ngumu sana. Roho Mtakatifu anapoza, anatuliza.
Yes.
Ndio maana anaitwa mfariji. Faraja yetu ipo kwa Mungu, na kama tutaamua kumwendea Mungu kwenye mahitaji yetu, tutaiona faraja yake kwenye maisha yetu.
Yeah.
Hebu fikiria ndani yako unaishi na msaidizi, unaishi na wakili, unaishi na mfariji.
Tegemei kuona siku ya kwanza una huzuni, siku ya pili una huzuni, ya tatu na wakati mfariji yupo. Ndio maana baba hapa jana alisema, Yesu alisema jipeni moyo kutokea ndani yako.
Moyo.
Hivi unajua mimi hata nikakwambia bro utashinda, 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 lakini kama moyo wako unaona kushindwa,
Ngumu kuinuka
yani ngumu. Na ndio maana kuna wasema bora ukaumwa viungo vyote kuliko ukaumwa moyo.
kabisa.
Hivi unajua mtu anaweza kaumwa mguu akala, lakini moyo wake unaweza kuwa umepata shida hata kula hali.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa mfariji, anatoa faraja ya kweli. Na kwenye eneo la faraja kuna mahali kwenye kitabu cha Isaya nafikiri ni 11:28, kama sio 28 11, anasema mkinena, anasema mkisema kwa lugha nyingine, anasema mkipata burudiko si la roho, anaitwa Roho, the spirit of joy.
Rejoice.
Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa unapitia magumu, unapitia shida mbalimbali, Mungu akakupa kicheko. Unaweza kuwa unapitia magumu yaani kiasi kwamba hategemei ukacheka, alafu unashangaa mtu anaomba anacheka, yaani amepata kicheko, amecheka mpaka anagalagala. Anaitwa the spirit of joy, analeta furaha.
Ndio.
Anaitwa the spirit of laughter, anakupa kicheko hata wakati wa magumu sana, anakupa kicheko kuonyesha kwamba hilo jambo si muda mrefu litaenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kicheko cha roho. Anaweza akakupa kicheko, akakupa furaha yake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Leo tunajifunza sana eh? Kwa hiyo unaweza ukaona. Jambo lingine tumesema anaitwa msaidizi, anaitwa wakili, anaitwa mfariji. Jambo lingine anaitwa mtoa nguvu au mtia nguvu, au kwa Kiingereza tunaita strengthener. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 16, anasema mkifanywa imara kwa utu wenu wa ndani kwa kazi ya Roho. Sasa sijasema maneno exactly, lakini ndio kitu ambacho anazungumza hapo. Kusoma kitabu cha Waefeso 3:16, amesema nyie mkifanywa imara, mkitiwa nguvu utu wenu wa ndani au mioyo yenu kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Ukisoma ya Kiingereza inasema mkiwa, anasema ametumia neno you will be flooded with the supernatural strength, yani mnafurikishwa, yani mtapata mafuriko ya nguvu za Mungu katika mioyo yenu.
Kabisa.
Maana yake hatutegemei kwamba ndio maana kuna sababu ukizimia siku ya tabu yako nguvu zako ni chache. Ndio maana kuna maana anasema ya kwamba wazimiao, kuna maana anasema waongojeo Bwana Mungu wao, anasema watasiwa, watatiwa nguvu mpya, wataruka kama tai. Hii nguvu mpya inatoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, hakai kwa pasta. Yaani hapa anazungumza kitu ambacho kiko ndani yako, anakaa ndani yako. Anaitwa msaidizi, anakaa ndani yako. Anaitwa wakili, anakaa ndani yako. Anaitwa mfariji, anakaa ndani yako. Anaitwa mtia nguvu. Maanake popote ambapo nimeishiwa nguvu, kuna maana anasema Bwana ni nguvu za watu wake. Bwana ni nguvu zangu. Anasema yeye anaifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Unajua maana ya kulungu? Kulungu ni ayala.
Yeah.
Ayala ni mnyama mmoja ambaye ni jamii ya swala, ambaye huyu mnyama anakimbia kilomita 120 kwa saa.
Yeah. Sasa hawa.
Yaani ambapo gari zinakimbia kawaida ni kilomita 50 kwa saa.
Sasa.
Maanake unaweza ukaona ana spidi kubwa kiasi gani. Afu Mungu anasema hivi, anasema Bwana ni nguvu zangu, afu anaifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu.
Kama ya roho.
Maanake Mungu pale ambapo mimi, ndio maana wewe muamini Bwana, haijalishi wanakuona umechelewa, haijalishi unajiona umechelewa, lakini wewe muamini Bwana Yesu tu, maana Bwana ataifanya miguu yako, utakimbia kuliko waliotangulia. Maana Bwana atakimbia na wewe kwa habari ya maendeleo, atakimbia na wewe kwa habari ya maisha, atakimbia na wewe. Mimi naliweka tumaini tu kwa Bwana, na mimi naliambia kanisa la Bwana kuelekea uamsho, tumaini letu tumerejesha kwa Bwana, na Bwana ataifanya miguu yetu kuwa kama ya kulungu. Tutakimbia sana, tutaendelea sana. Haleluya! Anasema Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Maanake unaifanya miguu yangu kukimbia. Mimi nilipomaliza chuo, kuna watu ambao tulimaliza nao waliajiri, wengine wamejaa mpaka serikalini.
Tena wengine alikuja mtumishi kama watu watano, tunaomba utuombee. Hicho kipindi mimi najaribu kuomba ajira serikalini, yaani inagoma, sisikii kabisa. Nilikaa mwaka mmoja mtaani, nilikuwa nahubiri tu injili. Mungu. Kwa naona wenzangu mara wamenunua gari, mara wamefanya hivi. Nikasema Mungu, sasa itakuwaje? Lakini nikikwambia vitu ambavyo Mungu amenisaidia nimevitimiza ni zaidi ya walionitangulia.
Yes.
Mungu alivitimizaje? Kitu cha kwanza, kuna hekima ambayo ya kimungu ambayo alinipatia. Wenzako wakipata mshahara, pombe na wanawake, lakini Mungu wewe amekulinda na hayo, utapiga hatua mbele.
Ndio. Yeah. Yes.
Lakini akakupa akili, unashangaa, yaani pale yaani wanakushangaa yani. Lakini ulitangulia kazini, shida ni nini? Ndio maana kama una jambo la kuchagua, Yoshua alisema chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, aidha ni miungu au Mungu.
Ndio.
Kama umeamua kumchagua Mungu, na kuhakikishia maisha yako hayatabaki pale pale.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anaitwa mtoa nguvu. Bwana ni nguvu zetu. Kuna maana anasema Bwana ni nguvu za watu wake. Unajua maana nguvu za watu, yaani nguvu yoyote ile, nguvu ya maendeleo, nguvu ya kufunga, nguvu ya kuomba, nguvu yoyote, Bwana ni nguvu za watu wake.
Kabisa.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hivi unajua maana ya msaada unaonekana tele wakati wa mateso? Ni msaada unaokuwepo popote ninapohitaji. Na usio msaada, ni msaada wowote, ni msaada wa miujiza, ni msaada wa pesa, ni msaada wa fedha, ni msaada wa kila kitu. Huyu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Pointi nyingine, huyu Roho Mtakatifu anaitwaga standby. Standby kwa Kiswahili si nini, lakini ni kaneno ambako tumekazoea hata tunakutumia kwa Kiswahili Swahili.
Tayari.
Naam, tayari.
Tayari.
Kwenye maelekezo kwa mfano, tuseme ukienda hospitalini pale au ukienda kwenye mataasisi makubwa, kuona kwaga na generator kubwa, tunasema automatic generator.
Kabisa.
Umeme ukikata, mfano hospitalini, umeme ukikata, kama operation ilikuwa inaendelea kama kawaida. Yaani wala hawataona kama umeme umekata. Umeme ukikata, generator inajiwasha automatically, umeme unaendelea, zile mashine zinaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa lile generator kiufupi tunaweza tukaliita standby. Maana yake Roho Mtakatifu unapokuwa umeishiwa nguvu zako, umeishiwa mawazo yako, mipango yako imefeli, chochote chako kimefeli, yeye anajiwasha kama automatic generator. Unaanza kutumia mawazo yake, unaanza kutumia mipango yake, unaanza kutumia njia yake. Kwa mfano, tuseme tumemweka mtu B kwamba leo utahubiri, afu tukasema huyu mtu B kweli atahubiri, huyu mtu A atahubiri, ila labda tuseme yuko safarini anatokea Morogoro, ni 50-50 kama atafika, atawahi kufika muda wa kuhubiri. Kwa hiyo tunamtafuta mtu B, tunamwambia endapo atachelewa utasimama wewe. Huyu tumemweka kama standby. Sasa sema kwamba kwenye maisha yako unafanya mambo yako mwenyewe bila kumshirikisha Mungu, afu yakikwama ndo mshirikishe Mungu, haina maana hiyo. Ili ina maana ya kwamba pale tunapokuwa tumekwama, yeye ndio nguvu yetu. Yaani unajua nini, ukiishiwa nguvu una switch nguvu ya roho. Una switchije kwenye maombi.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno lingine tumesema ni msaidizi, tumesema ni mfariji, tumesema ni wakili, tumesema ni mtia nguvu au mtoa nguvu au strengthener, tumesema ni standby. Neno lingine, Roho Mtakatifu anaitwa intercessor, muombezi. Roho Mtakatifu ni muombezi kwa namna gani? Juzi nilikwambia kitu ambacho kilitokea usiku wa manane nikiwa namwombea kaka yangu kwa habari ya Sife. Kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye moyo wangu ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu kama muombezi. Wewe mama, ukiwa unapitia changamoto, Mungu anaweza akaachilia mzigo mkubwa sana ndani ya ukaka, akaanza kukuombea sana. Hapo anaweza kupigia mama, hivi uko salama kweli? Kwa nini? Roho Mtakatifu amefanya kazi kama muombezi kwa kaka.
Nasikia sana kumwombea fulani. Hebu nimpigie simu. Vipi sasa uko salama? Kuna mahali napita bwana.
Kabisa.
Kwa Roho Mtakatifu anaitwa muombezi. Muombezi manake anaomba ndani ya watu kwa ajili ya watu na mpaka watoke kwenye eneo ambalo wamekwama.
Kabisa.
Kwa kile ile siku nikwambia kwamba nikasikia ndani yangu kuomba mpaka nikaomba mpaka saa 1. Roho Mtakatifu alikuwa ameweka mzigo wangu, alikuwa ni muombezi kwa ajili ya kaka yangu. Na ndio maana kuna mahali unaweza ukapita pagumu sana kiasi kwamba unashindwa hata kuomba. Kuna wakati ambao Mungu anaweza kainua watu wa kuomba kwa ajili yako.
Yeah.
Na anainua kwenye mandhari au kwenye mazingira ya Roho Mtakatifu kama muombezi. Maanake anaweka mzigo ndani yako wa kuomba kwa ajili ya kitu. Na ndio maana nimeshawahi kushikia kuna watu kanisani unaweza kuona sio wahubiri, sio watu ambao unaweza kuwaona sana madhabahuni, na mara nyingi ni watu ambao hawazingatiwi sana. Kwa mfano kule nyumbani kuna bibi mmoja wanamuitaga mama wa bibi wa imani, si mama wa imani. Hajui Kiswahili, yani neno analo, yani kitu ambacho amekishika, yani unachohubiri yeye ndo anatembea nacho, maana hajui kusoma, hajui kufanyaje, hajui Kiswahili. Kwa utakakomwambia, yani kwako yeye ndo yani hapo ndo analoka nako, hapo ndo anakashikilia. Anatokea mbali, lakini karibia kila siku saa 10 yuko kanisani usiku mpaka saa 1 kila siku. Na hii bibi sasa anaelekea miaka 80 na ngapi huko, na anatokea kila siku, lazima umkute. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu ameweka mzigo ndani yao kwa ajili ya kanisa. Tunaposema muombezi sio kwa ajili tu ya mtu, inaweza kwa ajili ya huduma au kwa ajili ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako, Mungu anazungumza Roho Mtakatifu yuko ndani yako, sio kwa pastor, sio kwa ajili, ndani yako. Huwa anaitwa kiongozi. Sasa nitazungumza kidogo. Anasema atawaongoza, anasema huyo Roho wa kweli, huyo Roho Mtakatifu atawaongoza kwenye kweli yote, atawaongoza kwenye kweli yote, atawaongoza kwenye kweli yote. Wewe ndani yako unaye kiongozi, na ndio maana ukikosea njia huwa tunajiuliza kuna mahali umelegea kwenye kumsikiliza yeye.
Yeah.
Yaani hatuongozi tu, anatuongoza tule nini, tuongee nini, twende wapi, tuambatane na nani, tusiambatane na nani, tuwekeze wapi, tusiwekeze wapi, tusome nini, tusisome nini, tukasomee wapi, tukafanye nini. Anakuongoza kila kitu. Yaani Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza mpaka duka la kununua nguo, mpaka nguo ya kuvaa anaweza akakuongoza.
Sahihi kabisa.
Inafuatana mahusiano yenu yako karibu kiasi gani. Na ndio maana nimesema kuna watu wana mahusiano na Roho Mtakatifu kama mwalimu na mwanafunzi, lakini kuna watu wana mahusiano na Roho Mtakatifu karibu kama mke na mume, kiasi kwamba kila kitu ambacho anakifanya Roho Mtakatifu anakuwa amehusishwa, na kwenye maisha ya mtu utaona matendo makubwa ya Bwana yakionekana.
Sahihi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naposema ni kiongozi, kwa mfano Filipo alikuwa amekaa sehemu, anasema Filipo akaongoa, akachukuliwa na Roho, akaenda akakutana na towashi, anamuuliza towashi, anakuelewa unayosoma? Akasema anielewi. Akaanza kumfundisha pale, akamuelekeza kwa habari za Yesu Kristo. Kwanza ukifika pale unasoma, anasema akafika sehemu, afu Roho Mtakatifu akamwambia sogea, ambatana nami.
Kabisa.
Maana Roho Mtakatifu ni kiongozi, anaweza kukwambia sogelea biashara gani, msogelee nani, ambatana na nani. Yeye ni kiongozi, anaweza akakwambia wapi pa kwenda, lakini mambo ya msingi katika kutuongoza, Roho Mtakatifu anafanyikaje kiongozi? Roho Mtakatifu anatuongoza kwa njia ya amani ya Mungu. Na ndio maana niwafundisha siku ile, kama Mungu atakuongoza kwa amani yake, kule ambako anakuongoza kutakuwa ni njia salama na ni njia safi na ni njia inayompendeza Bwana. Kama utajisikia amani kuhusu jambo fulani, kama ni amani ya Mungu.
Maana kuna amani nyingi. Yesu alisema hivi, amani niwapayo sio kama amani ya ulimwengu. Amani niwapayo ni amani iliyo bora. Amani ya Mungu inatunza moyo. Amani ya Mungu inaongoza moyo kwenye njia ya Bwana. Amani ya Mungu inakupeleka karibu na Mungu. Amani ya Mungu inaendana na neno. Amani ya Mungu haikutoi kwenye mstari wa Bwana.
Yeah.
Anasema amani ya Kristo na iamue ndani ya mioyo yenu. Neno kuamua pale limetumika neno la mwamuzi, wanaoangalia mpira limetumika neno referee. Yaani yeye ndo anasimamisha mpira, anaanzisha mpira, sijui na nini. Kwa ndivyo ambavyo amani ndani ya moyo wa mtu. Lakini tumesoma pale, tumesema Roho Mtakatifu ana tabia ya kuweka ushuhuda ndani ya roho zetu kuhusu jambo fulani, uhakika wa kitu. Inawezekana kweli sikufahamu, lakini unapoongea na wewe kuna uhakika ninapata juu ya unachoniambia. Na pia ninapojisikia uzito kukubaliana nacho, pia natakiwa nikae vizuri. Saa nyingine ni Mungu ananiambia sio kweli. Na ndio maana mtu ambaye yuko vizuri rohoni, kiufupi ni kwamba ni ngumu kumdanganya.
Kabisa.
Naona wanashangaa watu ambao wanakuwa na ujasiri mpaka kumdanganya mchungaji. Labda asiwe mchungaji wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu roho hushuhudia. Yaani unasikia, ndio maana anasema Yesu asema ghafla Yesu akajua rohoni mwake ya kwamba anataka kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Mambo ya msingi, Roho Mtakatifu anatuongozaje? Ukisoma kitabu cha Kutoka 33:14 mpaka 15 hivi, Mungu uso wako usipokwenda nasi usitutoe hapa. Mungu akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mungu anakuongoza kwa njia ya raha yake, kwa njia ya furaha yake. Kama umeongozwa na Mungu, kuwa na huyo mtu, kuwa na huyo kijana, kuwa na huyo binti, kufanya hiyo kazi, kitu cha kwanza, raha ya Bwana itaambatana na wewe.
Yeah.
Pumziko moyoni, utulivu moyoni utakuwepo.
Ndio.
Anasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kumbe kupata raha kwenye jambo fulani ni kuonyesha kwamba Bwana ameambatana na mimi.
Ndio.
Utaona amani ya Mungu kwenye hilo jambo, utaona raha ya Mungu kwenye hilo jambo, utajisikia utulivu moyoni kwenye hilo jambo, lakini utaona usalama. Maana Mungu atuongoze kwenye njia ya hasara. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikuongozaye upate faida. Mungu anatuongoza katika kweli. Maanake kokote ambako kutadaiwa ni Mungu amekuongoza, aidha kwa ndoto, kwa maono au kwa mawazo, lazima kuwe ni kweli na neno lake ndio kweli. Maanake Mungu anatuongoza kwa neno na kwenye neno na kwenye njia ya neno.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Unajua Roho Mtakatifu unaweza ukawa uko hapa, mwanako yuko Moshi, unaweza ukaota kabisa maisha yake anayoishi.
Kaya
Kwani anasemaje? Roho naye huchunguza hata mafumbo ya Mungu.
Yeah.
Ni nani awezaye kujua mambo yaliyo katika roho ya mwanadamu isipokuwa roho ya Mungu iliyoko ndani ya mwanadamu?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwaka gani? Ndugu wangu alipomaliza form 4, nilikuwa maeneo ya hapa airport. Nilikuwa naomba Yesu, nilikuwa nimefunga siku kama tatu hivi, nilikuwa naomba Mungu, nilikuwa nafanya maombi. Sasa mdogo wangu alikuwa anasubiri matokeo ya form 4. Nikasikia tu kuandika ndani yangu. Nikaandika masomo yote yale ya sekondari. Nikasikia tu na nilikuwa nasikia tu andika chemistry B, physics C, C, hesabu D. Nikaandika masomo yote. Na kwa hiyo andika ilikuwa imepata ni division, ilikuwa ni 2 nafikiri. Baadaye ikapita muda, kaka, nimefaulu. Tena alikuwa amekuja Moshi kunisalimia. Akasema kaka, matokeo yametoka. Sasa na mimi nikamchimba biti kidogo. Nikasema umefaulu, jiandae kwenda advance, umepata tu. Alishangaa sana. Unajua kuna vitu vingine vinaonekana ni kama uchawi, si ni kama, lakini Roho Mtakatifu kazi yake ni nini? Ni kutupasha habari ya mambo yajayo, ni kutumwambia mambo yaliyoko sirini.
Yeah.
Kama mchawi leo anakuja, tuna uhakika wa kujua anakuja na tunamzuia kabla hajafika.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alikuwa tu na watu anasema, mbona mnataka kuniua? Yaani watu walikuwa wako pale, ukisoma vizuri Biblia inasema wale watu wakawaza mioyoni mwao. Afu Yesu, mbona mnataka kuniua? Alijuaje mambo yaliyo kwenye mioyo ya watu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri mwaka jana, kuna sasa niseme ushuhuda kidogo. Kuna binti moja nilikuwa nataka nimuoe kipindi hicho mwaka huo 2023. Sasa sikuwa kwenye hatua zote za mbali, nilikuwa tu katika hatua ya kumuuliza Mungu. Mungu, nionyeshe moyo wa huyu mtu. Nisemeshe juu ya moyo wa huyu mtu. Jambo la kwanza lililotokea, alikuja kwangu kama mchungaji kwamba Pastor, naomba uniombee. Mimi niko 1 2 3. Unaona inavyotiki? Yaani yeye amekuja anahitaji msaada, lakini kwako ni majibu. Kwa maisha, yaani mimi niko hivi, naomba uniombee pastor, unisaidie. Ah, kumbe yuko hivi. Nikawa nimejibiwa kitu cha kwanza, nikawa nimejua. Jambo la pili, niliota ndoto mbili siku mfululizo. Siku ya kwanza niliota nimetoka kufanya huduma Dodoma, nimefika Moshi, nimebeba begi, nilikuwa pamoja na mabinti wengine, nimetoka kufanya huduma. Nimefika pale akaja na yeye akaniita. Na nakumbuka nilikuwa nimefika pale Moshi kwenye hiyo ndoto sasa, nimebeba begi, natakiwa kwenda tena Dar es Salaam kwenye huduma, nimebeba begi kabisa. Akasema njoo, akaniita huyo binti. Nikawa nimeshusha ile begi. Akaanza akaniita, akasema twende hivi. Nikaanza kumfuata. Akaanza kumfuata. Akaanza kukimbia. Kwa hiyo ndoto nikaanza kumkimbiza, nikafika mpaka nyumbani kwao. Sasa baadaye nikaanza kumuuliza Mungu, ndoto tuna maana gani? Jambo la kwanza, ukimuoa binti, yani kuna huduma nyingi sana utazifanya. Ndio maana uliacha huduma ya Dar es Salaam kwenye ndoto, ukaanza kumkimbilia yeye. Yaani manake huyu atakuwa na muda wako mwingi kuliko huduma.
Ana mahangaiko
Manake anaweza kuwa anakupenda wewe ila hapendi huduma yako. Sasa kama hapendi huduma inakuwaje?
kabisa. Tunaishi
Tunaishije? Lakini pia kule kumkimbiza manake nitakuwa na struggle kwenye maisha yangu, nitakuwa nahangaika.
mahangaiko
Kwenye ile ndoto sikumkuta.
na ni msaliti, the spirit of betrayal.
Yes. Yaani kwenye ndoto nikamkimbiza, sikumkuta kabisa. Na shimo alikuwa ni binti. Kwa hiyo ilikuwa inajaribu kunionyesha. Siku ya pili niliota ndoto nyingine. Sasa hii ndoto nimeota tumeenda nyumbani kwao. Hey. Tena nimekawa nimeenda sijui na watumishi kama vile tumeenda kulipa mali sijui kufanyaje. Kwanza ile siku nikaota yuko kwenye mahusiano, nikamwona na mpaka mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Afu yule mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano nikaota naongea naye. Na tukawa tunaongea baadhi ya vitu. Na yule mtu akawa ananiambia tabia yule binti. Nimeshangaa. Kwa taarifa nilizokuwa nazo kabla nilijua yule binti hayuko kwenye mahusiano. Sasa siku chache baadaye ndio yale mambo yote, yaani uhalisia wa tabia yake huyo binti ukoje, nikayaona tu direct. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najaribu kukuonesha ni kwamba Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza kilichonisaidia, nilijipa muda. Nilikaa miezi 6 namuuliza tu Bwana, nionyeshe moyo wake. Najua nikishaonyeshwa moyo wake, nimeshamjua huyu mtu yukoje.
Yeah.
Haitoshi, haisaidii sana kufanya research za kimwili. Unamuuliza John, hivi jamaa yako yukoje, rafiki yako yukoje? Fanya research za kiroho pia. Hivi unajua mtu ambaye unamuombea una asilimia kubwa ya kujua maisha yake yakoje?
Yeah.
Mimi nikikuombea hapa ninaweza nikaanza, kuna vitu ambavyo nitaanza kuvitaja ambavyo ni vya kwako.
Kabisa.
Kwa huyo mtu mchukue, anza kumwombea. Kuna vitu utaanza kuvifahamu kuhusu yeye.
Ndio. Ndio.
Kama ni vya kushughulikia sawa, kama ni vitu ambavyo haiwezekani apite huko. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Haleluya. Yule ni Roho Mtakatifu. Mimi mtihani wangu wa mwisho kabisa nilikuwa na masomo 8 mwaka wa mwisho. Na masomo yote 8 niliota mitihani, niliona yote 8. Na ndio mtihani ambao waliofika chuo nilipata 4.9 out of 5.0. Yaani nilipata huku olewa tunasema division 1 sijui sasa first class, daraja la kwanza. Yaani somo masomo yote nilikuwa na kasoro somo moja tu ndio nilikuwa na B plus au B chanya, B jumlisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na huo mtihani sio kwamba nilikuwa nimesoma sana, ndio huu mtihani nimetoka kufanya mkutano Manyara, mkutano wa Injili Manyara, ninarudi. Ilikuwa tumemaliza mkutano wa Alhamisi, ninarudi Ijumaa. Ijumaa nilikuwa na ibada ya chuo pale KCMC, nikafanya ibada. Jumamosi sijui nilikuwa wapi tena na huduma. Jumapili na ndio mtihani wa mwisho huo. Jumapili, Mungu tunafanyaje? Naomba unisaidie. Japokuwa nilikuwa nasomaga, kwa hiyo usiseme kwamba nilikuwa sisomi. Lakini Mungu alinirehemu. Nilikuwa na kwa mtumishi tunaomba nani yako, tunaomba samani yako tusome. Yaani ikafika simu watu ambao nilikuwa nakaa naye walikuwa wananichukia. Maana mimi nilikuwa siwezaki eti kusoma, mtu anaanza kusoma saa 1 mpaka saa 1 asubuhi. Sasa mimi nikamwambia siku moja nikamwambia I said niamsheni hata saa 8. Akaniamsha, nikasoma dakika 15 tu nikalala. Alafu anambia tuone mati zako. Kivipi? Wewe jamaa hapana. Yaani wanaona mimi wanaona sija tu. Ndio maana moja ya kazi ambayo Roho Mtakatifu atakusaidia pale ambapo watu watatumia miaka 20 kufika, wewe unaweza ukatumia mwaka mmoja, ila tujue kushirikiana naye.
Yeah. Ndio.
Roho Mtakatifu anachohitaji kwako, anahitaji ushirika. Anahitaji ushirika, mshirikishe, kaa naye, fanya naye, omba naye, soma naye, pika naye. Ukifanya hivyo hivi, unajua ukisoma na Roho Mtakatifu hauruhusiwi kusahau.
Ndio.
Na hauruhusiwi yaani unaelewa unachokisoma. Ukifanya mtihani na Roho Mtakatifu unajua hatusahau pointi.
Asizeyuki.
Soma naye, omba naye, funga naye, sokoni nenda naye. Ukisafiri na Roho Mtakatifu hata kama kuna ajali atakwambia.
Yeah.
Ndio kile kitu ambacho Roho Mtakatifu alinisaidia. Niko Singida nimeota. Japokuwa sikuwa na muda mzuri kwa sababu ya uchovu wa kuanza kushughulikia moja baada ya kingine. Lakini kusemesha nini kinaenda kutokea. Tena nikasahau siku zote, yaani nakuja kukumbuka gari ndio nimetoka nje ya gari. Nakuja kukumbuka hichi kitu nilikiota. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo hii niko kule Moshi, naishi Moshi, lakini maisha haya niliyaona kama miaka 8 iliyopita nikiwa Dar es Salaam. Tena ilikuwa ni ibada ya Pentecost. Ile siku zile nani semina za Pentecost za TAG zile. Ilikuwa ni hivyo. Nakumbuka ndo kwa mara ya kwanza nimenena kwa lugha. Nikanena kwa lugha, wote wakaniacha ibadani. Yaani mimi ile siku nanena kwa lugha, wote wakaniacha ibadani. Yaani nilikuwa nikiongea nje nanena kwa lugha tu. Yaani Kiswahili kilikuwa kiji Kinyakyusa kiji. Nanena kwa lugha tu, nanena kwa lugha tu. Ilikuwa niende nimpelekee kaka viatu, alikuwa anauza viatu, nikashindwa. Nikafika pale, nimefika nyumbani nanena kwa lugha tu, nanena kwa lugha tu. Nataka niongee chochote, nanena kwa lugha tu. Nikajisikia kuchukua daftari. Nanena kwa lugha tu, nikaanza kuandika, nikaanza kuandika. Na nilipoandika, moja jambo niliandika, nitasoma KCMC, nitafanya kazi KCMC, nitaishi Kilimanjaro.
Amen.
Na ndio maisha ambayo naishi sasa hivi. Niliona miaka kama 8 9 iliyopita.
Yeah.
Yaani unajua kuna vitu ambavyo Wakristo ukiwaambia wanaona ni uchawi, wanaona haiwezekani kwa sababu hawajavizoea vikitokea.
Sawa, sawa.
Wewe kutokuona Mungu anakutumia haina maana Mungu hawezi kukutumia.
Ndio.
Wala haina maana hicho ambacho wengine wanatumiwa Mungu hawezi kuwatumia. Ila lazima tujifunze tukae darasani.
Yeah.
Mungu anachohitaji, Mungu ameahidi kuleta uamsho mkubwa na kumtumia kila. Mimi nakwambia Mungu anapoleta uamsho siku ya leo na siku zinazokuja, sio tu kwa ajili ya mtu mmoja, ni kwa ajili ya wote. Anachohitaji ni ushirika. Ushirika naye, ukaribu naye. Mungu anaomba anahitaji ushirika. Yaani ushirika. Kuna watu wamefungua huduma, Mungu hajui kama wamefungua. Sio kwamba Mungu hajui kama hajui.
Yeah.
Yaani hakuna namna wamemshirikisha Mungu. Mimi mwaka 2022 nilimwambia mzee, mimi naacha chuo naenda kufungua kanisa. Na kweli yaani kweli ndani yangu nasikia moto unawaka, hapa hapana. Hapa akaniambia nilimwona, nimwambia mzee, nilimwona mzee amepoa kiroho. Akaniambia, yaani hicho unachokisikia naona kama miaka 10 au 15 ijayo ndio unaweza ukawa kwenye huduma. Yaani hicho unachokisikia sio, haina maana anza huduma.
Yeah.
Yaani hicho inawezekana, yaani wewe unawezekana kufungua huduma kwanza moja kwa moja hata baada ya miaka 15 ijayo. Na mzee kama ananizima moto hivi. Nikaachana naye nenda kwa mchungaji mwingine. Akaniambia kitu kile kile. Bwana wazee wanakuwa wamepoa bwana.
Wakoroni hao.
Lakini kumbe wameniambia hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndo hajapoa, kumbe ndo amesema hekima. Alichoniambia akasemaje? Akaniambia maswali mambo makuu matano. Jambo la kwanza akasema hivi, unaposikia hali kama hiyo, jambo la kwanza muulize Mungu, wito wangu ni nini? Ni upi?
Yeah.
Utakuwa lini? Ni kwa kina nani? Na sasa hivi nifanyaje?
Yes.
Jibu la muda ule la sasa hivi nifanyaje, mimi niliambiwa nijifunze, nikae darasani.
Ndio.
Ukikimbia darasani, hilo kanisa unaenda kulizalisha huko, ni la hatari. Kwani ni nani ambaye anaanza kufanya kazi pasipo kusomea?
Hayupo.
Mungu mwenyewe anatupeleka shule, shule ya rohoni. Sasa hapa anazungumzia zaidi ya kwenda shule ya Biblia, shule ya rohoni kabisa, hapo Mungu anakuwa anampika mtu.
Yeah. Ndio.
Na hii ni shule ya muhimu sana. Huko ndiko ambako Yohana alikuwa anakula si nini na nzige, asali na nzige huko.
Asante na
Hasa baada ya kutoka kule ndio naona vitu. Yesu mwenyewe alienda, alikaa huko.
yeah.
Yesu kuna mahali anakaa mwenyewe hekaluni. Wanasema baba yako na mama yako, baba yangu na mama yangu ni hawa wanaonisikiliza.
Kabisa.
Siku nyingine anamkuta Yesu amekaa katikati ya walimu akiwasikiliza na kujifunza. Kwa maana kuna kitu kinaitwa kipindi cha maandalizi kabla ya kipindi cha masirisho.
Yes.
Before the manifestation period au manifestation season, kuna kipindi cha preparation. Ni nani ambaye akitaka kujenga mlima, akitaka kujenga mnara, hakai chini na kuhesabu gharama ili ajue anazo hela na material ya kukamilisha huo mnara?
Yeah.
Oh, siku hizi ukasikiliza watu, want to be international minister, takuwa mtumishi wa kimataifa. Hey, una maandalizi gani? Biblia yenyewe hata mara moja hujamaliza. Hatusemi umalize, hatusemi kwamba kuimaliza basi ndio unakuwa nani, lakini maandalizi ulio nayo. Elia alikula, anasema Elia akala mkate akatembea mwendo wa siku 40. Mkate sio tu mkate, mkate pia neno la Bwana. Neno la Mungu lilo nalo litakupeleka umbali huo kwenye miujiza, umbali huo kwenye kila kitu.
Yeah.
Una neno kiasi gani?
Ndio.
Kuna vita ikija, kiwango cha neno licho nacho kitakusaidia. Je, una neno kiasi gani? Kama leo hii tu watu wakikusema unaacha huduma, vipi ukawa mtumishi mkubwa wa Tanzania alafu ukasema ukaacha? Si ni hatari? Kwa Mungu atahakikisha amekufundisha, ametoa zile tabia zote za kuzilazila, si za zote atahakikisha amezitoa. Kwa hiyo inafika muda wamekusema bado unaenda kwenye huduma. Sio wamekufanyaje bado unaenda kwenye huduma.
Yeah.
Unafikia kitu kinaitwa ukomavu, maturity.
Yeah.
Kwa ndo maana Roho Mtakatifu anatuhitaji kwenye darasa. Mungu hashindwi kukufanya sasa hivi ukahudumu na watu wakawa wanapona hivi. Ila shida ya Mungu, wakipona hapo kamoyo kako katabaki na hali gani?
Yes.
Mungu hashindwi. Leo umeokoka, mtu amefufuka. Shida ya Mungu ni kwamba baada ya yeye hebu leo mtu kufufuka, moyo wako unabaki na hali gani? Na ndio maana atakukalisha chini ujifunze, upate stamina.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Mungu anatuhitaji mpe muda Roho Mtakatifu, hautajutia maisha yako. Wakati mimi nilipokuwa darasani kama mwanafunzi, wakati watu wanatumia muda wao mwingi kusoma, mimi nilikuwa tunatenga masaa 6 ya Roho Mtakatifu afu masaa 2 ya darasani, yaani ya kusoma. Kwa unashangaa tu kuna wepesi unapata, kuna wepesi unapata. Kuna watu wanafikiri jitihada zao nyingi zitawasaidia. Sisemi kwamba tusiwe na jitihada, lakini jitihada zikiwa zimeungana na Mungu, I say inakuwa vizuri zaidi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Tunaelewa na watumishi wa Mungu, sio kwa nini Mungu ametamani tukae katika namna ya kufundisha, lakini Mungu anatamani atusaidie.
Amen.
Anatamani tusaidie. Nakumbuka mimi nilitaka kufanya Chimala Mission interview nikiwa nimefunga siku 3, sili sinywi. Ile siku nimeenda pale. Sasa yani sikusoma chochote. Yani ile siku nimefika pale nimekuta watu wako kwenye interview wako pale nje, nasema, I say, hebu tuone karatasi yako bwana. Nikapitia pitia pale nasema, sawa, haina shida, haina shida. Kaingia si mtu wa kwanza, kaingia mtu wa pili, kaingia mtu wa tatu. Nikaingia. Ingia pale nikasema, sikupata maswali yote. Lakini yale ambayo yalisema ambayo nilikuwa nayajua nilijibu vizuri.
Hivi kwenye interview unajua hairuhusiwi kuku appreciate, yani kukushangilia au kufanyaje.
Kabisa.
Kashangaa tu anashangilia. Baadaye nikasema kwa sababu nilikuwa ina shimu ndo nimetoka, tena nilikuwa nimejifungia, nimekaa kwenye mfungo hizo siku. Afu nimetoka nje. Yaani nilipotoka nje ndo naenda kwenye interview moja kwa moja. Niko kwenye ile moment ya kufunga. Nikafika pale nikasema I say sawa, nikamaliza interview nikasema naomba niwaombee. Kwa sababu Chimala Mission si ya nani? Ya Kikristo. Na moja ya criteria wao kuajiri ilikuwa lazima uwe Mkristo. Sema naomba niwaombee. Nikawaombea pale. Wakati naombea tu nikasikia tu kuna maneno yaani nasikia tu kuyasema, Mungu, huyu daktari mkuu wa hiyo hospitali naomba umsaidie mke wake asimsumbue tena. Mimi nasema naomba tu kama kwamba ni kawaida tu naomba, lakini kumbe Mungu alikuwa anamsaidia mtu. Nimetoka tu pale, njoo tumeshakuajiri tu umefanyaje? Na ndio sehemu ambayo nimefanya kazi siku hizi. Mungu anasema sijakuita huku Chimala, nimekuita Moshi. Ndio nikaenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachokuambia ni nini? Huyu Mungu, sidhani kama labda kama tutaamua lakini hataacha kukuambia, kukujulisha. Hataacha kukujulisha. Ndio maana mimi wakati natoka Chimala naenda kule niliota ndoto niko hospitalini maeneo ya theater. Theater ni chumba cha operation. Alafu kuna mikasi mingi mingi, kuna mikasi, kuna vitu vingi vya operation. Nikaota ndoto alafu nimekaa mbele yake ni kama nimevishika hivi. Sikuelewa ni nini maana yake. Basi nikamshukuru Mungu, kwa ndani yangu akawa anakuja mawazo kama nitaajiriwa kwenye mambo ya theater hivi, mambo ya operation hivi. Nilipoajiriwa pale nikaajiriwa KCMC kliniki ya macho. Hii kliniki ya macho pale chini kuna sehemu, kuna chumba tunaita minor surgery, minor theater, yani chumba kwa ajili ya mfano mtu ambaye ni sindano za macho, kuchoma sindano za macho, labda kijiti kimemwingia, mambo ambayo yanahusiana kidogo na operation kidogo kidogo tu macho tunafanyika pale. Basi nikaona ni pale. Baada ya miezi michache nikaona wamenipeleka kule juu ambako ni theater. Maana yangu ambayo nataka nikwambie ni nini? Mungu kwani amesema kwenye Amosi, Mungu hafanyi jambo lolote pasipo kuwashirikisha nini?
Watumishi wake.
Watumishi wake. Kwa unaweza ukaombea mtoto wako, anaweza kuwa Mwanza ukajua hali yake ikoje. Unaweza kama ni kumwombea au kama ni kumsaidia. Kama wazazi tutawalea watoto wetu kiroho namna hiyo, tutawasaidia sana.
Amen.
Tunamlea na kiroho pia, yaani tuna uwezo wa kujua yuko kwenye hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati namalizia, Roho Mtakatifu anachohitaji kwako, anahitaji ushirika. Mshirikishe, shirikiana naye. Chochote unachofanya, shirikishe Roho Mtakatifu. Andika na mimi hii barua. Andika na mimi huu mtihani. Fanya na mimi hii biashara. Chochote unachokifanya, fanya naye. Na tunamshirikisha Roho Mtakatifu kwa njia ya kuomba. Unapoanza kuomba kumshirikisha Roho Mtakatifu, tembea na mimi, fanya pamoja nami, ndio namna ambayo unamshirikisha. Hivyo usiache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tukiendelea sasa kwenye kipengele cha mwisho tunaposema Roho Mtakatifu na uamsho. Tena kuzungumza Roho Mtakatifu juu ya kidogo kwenye eneo hili. Roho Mtakatifu katikati ya, kwa mfano ambapo tupo hapa, ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Roho Mtakatifu ndani ya tumeona kazi yake. Sasa Roho Mtakatifu juu ya, ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 61:1 anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta. Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya mtu, kazi mojawapo anayoifanya ni kumpaka mafuta. Na mafuta kwa Kiingereza maana yake anointing, yanawakilisha nguvu za Mungu za kufanya mambo fulani. Anointing au upako ni nguvu za Mungu zinazotuwezesha sisi kufanya mambo ya kiroho.
Yes.
It's a divine ability to perform supernatural assignment. Ni nguvu za kimungu au nguvu za kiroho zinazotusaidia sisi kufanya mambo ya kiroho duniani kama vile kuponya, kufungua watu, kutoa mapepo na vitu kama hivyo. Anasema Roho wa Bwana juu, maana amenitia mafuta. Manake akiwa juu yako, moja ya kazi yake, akiwa juu yako manake anakupaka mafuta au anakutenga kwa ajili ya kazi fulani kwenye familia yako, Kuna watu ambao wanaweza kuwa ni walimu, wanaona ni walimu, lakini kumbe wako pale kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wanapita mikononi mwake wanakuwa salama. Kwa anaweza kuwa yuko pale na title ya ualimu, lakini kazi anayofanya ni ya kiroho, ya kuwasaidia watoto wote ambao watakiwa kufeli kwa njia ya mapepo wasifeli.
Amen.
Maana yeye atakapokuwa anafundisha, nampenda mwinjilisti mmoja ni huko Mbeya, anasema tuko naye kule, alikuwa anafundisha ile shule fulani kule Moshi. Sasa alikuwa ni mtu wa maombi sana, ni mtu wa mifungo sana, alikuwa ni mwalimu. Sasa anasema, sasa mimi napata shida kufundisha kwa sababu nafundisha mapepo yanaanguka darasani. Sio anafundisha neno, anafundisha biology alafu mapepo yanaondoka. Sasa itakuwaje hapa? Sio atanifukuza kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Amen.
Tunahitaji walimu kama hao.
Ndio.
Tunahitaji watu kama hao. Kama kuna kipindi fulani nilikuwa hospitalini pale, amekuja mama anaishiwa damu kila siku. Sijui kwa nini tu mimi sikuwa chief kipindi, nilikuwa mwanafunzi. Sasa watu wakaja kwangu, aisee, mimi naomba unisaidie Yesu. Ndio shida nini? Nimeishiwa damu, nimeongezewa, nimeishiwa tena, nimeongezewa. Ukiangalia kitaalamu unaona ina sound ni kweli inawezekana. Huyu nasikia ana severe anemia. Lakini ndani yangu nasikia ombea, hii sio anemia ya kawaida. Kwa ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kujua huu ni upungufu wa damu wa kipepo au ni upungufu wa damu kwa sababu tu hajala vyakula vinavyoongeza damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi tutatembea na Roho Mtakatifu? Tukamshirikishe Roho Mtakatifu kwenye chochote. Hivi unajua Roho Mtakatifu ukishamjua vizuri kabisa. Kuna watu ukisema Roho Mtakatifu wanajua tu ni kunena kwa lugha, na ndio maana kuna mambo mengine hawamshirikishaji. Na nikuhakikishie Roho Mtakatifu utaweza kumuona kwenye eneo tu unalomshirikisha. Kama una vyumba vinne, ukimkaribisha sebuleni, atakuwa sebuleni, na kwenye vyumba vinne ulivyo navyo hatakuja. Mshirikishe na huko pia. Mwambie Mungu, karibu kwenye ndoa yangu kama unavyokuja kwenye kanisa langu. Karibu kwenye kanisa langu kama unavyokuja kwenye mshirikishe Mungu kwenye mambo yote ya maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda story moja nani moja Bonke alikuwa anasema. Kwa anasema mtu mmoja sio kama amejenga nyumba kama amekaribisha Yesu, alikuwa ni lugha tu ya kufundishia. Sema akamkaribisha Yesu kwenye sebule, akaenda kulala, alikuwa na vyumba sio vitatu, akaenda kulala chumbani. Sema Yesu, mbona nimekukaribisha huko nyumbani kwangu afu bado wachawi wamenibonyeza? Akasema mimi niko sebuleni. Sema Yesu basi nakupatia karibu na chumbani. Akaenda akamkaribisha kwenye chumba cha kwanza, bado akambonyeza. Chumba cha pili bado akambonyeza. Sema Yesu sasa ina maana gani? Nipatie nyumba yote. Alipompatia nyumba yote, yaani mpatie Mungu moyo wako wote na shughuli zako zote, yaani ndipo ndipo utaona saa matendo makubwa ya kwake yakitokea.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa nasoma tu mistari michache tukamwombe Mungu. Roho Mtakatifu, andika tu kichwa kidogo, Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu au na upako. Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu au na upako. Tumesema Roho Mtakatifu juu ya kazi yake ni kwa ajili ya kutupatia nguvu ya kufanya mambo fulani. Kwa mfano, katika Luka hiyo 4:18 anasema hivi, Roho Mtakatifu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Maana yake Roho Mtakatifu akiwa juu yako anakupatia upako wa kuhubiri waliofungwa kufunguliwa kwao, anakupatia upako wa kuwafungua watu wasioona kupata kuona kwao, anakupatia upako wa kuweza kuwasaidia wasioona waweze kuona, wanaoona dhambi dhambi wanaanza kuona Mungu Mungu. Na anasema nakutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Matendo ya Mitume 10:38 anasema hivi, jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu Kristo wa Nazareti kwa nguvu na kwa Roho Mtakatifu akitenda mambo mema. Kumbe ukipakwa mafuta au Roho Mtakatifu akiwa juu yako utatenda mambo mema. Anasema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye analeta uamsho kwenye kanisa. Popote ambapo ulisikiapo uamsho umetokea, Ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tunapoomba, tunapofunga, anaanza kudhihirisha yale mambo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatoa karama ya imani. Karama ya imani manake Mungu anakupatia imani. Unaamini juu ya miujiza inaweza ikatokea. Unaamini unaweza ukahamisha milima. Hiyo ni karama ambayo ni karama ya Roho. Roho Mtakatifu anakupatia karama ya kuponya. Manake anakupatia karama, ukiweka mikono juu ya wagonjwa wanapona. Roho Mtakatifu anakupatia karama ya kutenda miujiza.
Yeah.
Manake ni karama. Kumbuka Roho yuko wapi? Ndani yako. Na ndio ana karama ya miujiza, karama ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Luka 4:14 anasema hivi, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Akarudi kwa nguvu za Roho. Maanake popote ambapo Yesu alifanya, kama alitenda miujiza, alitenda miujiza kwa nguvu za Roho. Na ndio maana Yesu alijazwa tokea tumboni, alijazwa Roho pasipo kipimo. Maanake kama kanisa sasa tutahitaji kutembea katika uweza, lazima tukubali kujazwa na Roho wa Bwana.
Yeah.
Kama kanisa lina nguvu, ni kwa sababu limethamini huduma ya Roho Mtakatifu.
Yeah.
Na ndio maana kama tutamhuzunisha Roho Mtakatifu, unasema ninamhuzunishaje? Kuna watu wanasema, kuna mahali anasema msimzimishe Roho. Usipoomba unamzima. Anasema wala usiache moto ndani yako ukazima. Anasema hao makuhani waliookoka wasiache moto juu ya madhabahu ukazima, bali wachochee daima, uwake daima. Unapoomba unachochea moto, unapofunga unachochea moto. Kanisa lako litaendelea mbele sana, maana Bwana ataleta uamsho. Maana tumekubali na tumeamua hatutazima moto, tutawasha moto wa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Hatutaacha kufunga, hatutaacha kuomba mpaka tuone muujiza umetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko tunakoenda, wachawi niwaambie, hatutawaombea, watakuwa wanakimbia wao wenyewe.
Yes. Exactly.
Tuna mambo mengi ya kuombea Bwana, tuombee familia Bwana.
Amen.
Huu ndio ujasiri tulionao. Aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliyeko ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waamuzi 14:6, ngoja nikuonyeshe jambo fulani sasa. Tunapoenda kuomba kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu siku ya leo, uone ni kitu gani ambacho Roho Mtakatifu anaenda kufanya. Waamuzi 14:6 anasema hivi: Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akapasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakumwambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Ashu mtu simba, si unamjua simba? Afu eti mtu anamchukua simba na anamchana kinywa chake. Ila anza pale juu amesema Roho wa Bwana kamjilia kwa nguvu. Maanake Roho wa Bwana akikujilia kwa nguvu, unapokea uwezo wa kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Yale ambayo kwenye ukoo wenu hakuna aliyoyafanya, wewe ndio unakuwa unayafanya. Yale ambayo Tanzania hakuna aliyoyafanya, wewe ndio ambao unayafanya. Maanake kanisa la sasa tumeamua katika kuelekea uamsho, tumeamua kwamba yale matendo ambayo hayajawahi kutokea, Roho wa Bwana atatujilia kwa nguvu, lazima yatokee kwenye maisha yetu. Tumekubali na tumeamua tutaenda pamoja na Roho wa Bwana na tutaona matendo yake yakitokea. 14:1 anasema hivi: Roho wa Bwana akamjia juu yake kwa nguvu tena, na akateremka hadi Ashkeloni, akawaua wanaume 30 katika watu hao, na kuzitoa nyara zao, na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavazi ya sikukuu. Hasira zake zikampanda, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake.
Ndio.
Mtu mmoja anapiga watu 30. Roho Mtakatifu akikupa upako wake. Roho Mtakatifu ndio chanzo cha nguvu. Na Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Na hizi nguvu nikwambie kitu, anasema atukuze uwezaye kufanya zaidi ya tuomba kwa kadiri ya nguvu. Tungekuwa tunajifunza kwa habari ya nguvu za Mungu. Kuna nguvu za Mungu kwa maana ya dunamis. Dunamis tunamaanisha nguvu za Mungu za kutenda miujiza. Lakini nguvu za Mungu zinaanza kudhihirika unapokuwa unaomba. Unapoanza kuomba ndio zinaanza kutoka ndani yako kuanza kuathiri maisha ya watu. Na ndio maana utakuwa ni Mkristo ambaye tunasema una nguvu ndani yako, lakini hatuoni matokeo kwa sababu hauombi. Haujui namna ya kuwasha switch ili nguvu zianze kutoka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Na kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49. Roho Mtakatifu ndio mleta uamsho. Protokoli nyingi zinasababisha tushindwe kuona nguvu zake. Kutokuamini kunasababisha kushindwe kuona nguvu zake. Ndio maana kuna watu tu wanasema, hey, unamjua Roho Mtakatifu kama nani? Usimchukulie tu kwenye eneo la kunena kwa lugha. Hiyo tutazungumzia siku ya kesho, ni dogo sana. Roho Mtakatifu ni mkubwa, yaani muone katika ukubwa wake wote. Ukisoma kile kitabu cha Luka 24 ule mstari wa 49 anasema hivi. Luka 24 mstari wa 49 anasema, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Tazama nawaletea ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba ni Roho Mtakatifu. Anasema kaeni kwanza mjini kama hapo tumekaa, hata mvikwe. Neno kuvikwa pale lina maana kuvikwa, anasema hata mvikwe uweza. Yaani kuvikwa, yaani ashumu nguvu za Mungu zimekuvaa. Yaani uko ndani ya nguvu za Mungu. Yaani mtu akikushika anakuwa ameshika nini? Nguvu za Mungu. Maana nguvu za Mungu zinakuwa ni vazi lako. Sasa shumu nguvu za Mungu ni vazi lako. Anasema hata mvikwe uweza utokao juu. Neno kuvikwa hapa lina maana ya kuvalishwa nguvu, kupewa nguvu, kujaa nguvu. Ina maana to clothe, to empower. Nyingine ina maana ya kuzama katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tena kuomba hapa kwa habari ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu kama mwanzo wa uamsho. Waefeso 5:18, wakati tunaendelea wakati tunajiweka tayari kwenda kuomba, nibadilishie tuione. Waefeso 5:18 anasemaje? Msilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Tunapozungumzia kujazwa na Roho Mtakatifu, najua tumejifunza. Nataka tu nikwambie maana ya kujazwa na Roho Mtakatifu ili tunapoenda kuomba ujue maana yake. Tunaposema kujazwa ina maana kama nne hivi. Maana ya kwanza ya kujazwa iliyotumika, ukisoma hapo amesema hivi, anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Paulo alikuwa anafananisha kujazwa na Roho Mtakatifu na kulewa kwa mvinyo. Mtu aliyelewa, kitu cha kwanza, kuongea kwake kunabadilika, si ndio? Matendo yake yanabadilika, si ndio? Karibia vitu vingi vinabadilika, maana yake anaanza kuwa controlled, au ile pombe inaanza kumcontrol nini akifanye. Sasa Paulo alikuwa anajaribu kufundisha mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu jinsi ambavyo Roho ataanza kumbadilisha namna ya kuongea, matendo yake na kila kitu. Yaani kama vile mtu ambaye amelewa atatembea, atakuwa sio anaenda kusini hivi hivi. Vyote hivyo anavifanya kwa sababu pombe ile ifanye inamuendesha. Mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu ni mfano wa mtu aliyelewa ambaye Roho ndo anakuwa ametake control, Roho ndo anakuwa amechukua, ndo anaendesha gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana ya kwanza. Na ndio maana pia kujazwa kwa Roho Mtakatifu kunaitwa kulewa kwa Roho, kulewa katika Roho. Hatuna maana ya kulewa kwa mvinyo. Yaani maana yake, yaani chukulia mtu ambaye amelewa jinsi anavyokuwa, afu ichukuliwe jinsi ambavyo Roho anavyokuwa amechukua nafasi. Huyu mtu akiongea, dada bwana akiongea maneno yake ana nguvu, sio ana nguvu. Huyu mtu amekuwa covered na Roho Mtakatifu. Maana nyingine ya kujazwa na Roho Mtakatifu walikuwa wanayatumia wale wataalamu wa nyie wamama mnafahamu zile wanaitaga zile ukindo sio unafahamu wanaikaga kwenye wanavyotengenezeka, sio wanapaka na rangi, sio wanafanyaje? Au kichukua hichi kitambaa sio kina rangi sio nyeusi nyingine nyeupe, nikachukua beseni ambayo ina rangi nyekundu, nikachukua hiki nikakidumbukiza, nikikitoa hichi kinatoka na rangi nini? Nyekundu. Ndio maana ya kujazwa. Tunaposema kujazwa maana yake nini? Nimetumia wewe. Maana yake wewe unazama katika Roho. Ukishatoka unatoka na tabia ya Roho, unatoka na upako wa Roho, Unatoka na macho ya roho. Maana nyingine, meli ikiwa imezama kwenye mto, tunasema meli iko ndani ya nini? Ya maji. Lakini meli hutaiona, utaiona nini? Maji. Wewe ukizama katika roho au kujazwa katika roho pia kunaitwa kuzama katika roho. Wewe ukizama ndani ya roho, hatukuoni binti, tunaanza kumuona roho. Ukiongea tutamuona roho, ukitembea tunamuona roho. Kwa hiyo unaposema Roho Mtakatifu nijaze, unamaanisha Roho Mtakatifu chukua nafasi kwenye maisha yangu. Yaani nisiwe mimi uwe wewe, nisionekane mimi usiwe wewe, nisionekane mimi uonekane wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuzama katika roho. Yaani wewe ukizama katika roho, chochote unachokifanya, yaani watu wa kawaida kikisikia, yaani wana struggle kukielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame tukae. Ende kumwomba Bwana. Kwa tuna dakika chache tu za kuomba. Soma kwenye kitabu cha Luka 1:35, anasema ya kwamba malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Angalia, zingatia mstari. Roho wa Bwana anasema Roho Mtakatifu atakujia juu yako. Akishakujia juu yako na nguvu za Mungu aliye juu zitakufunika kama kivuli. Neno hapa kama kivuli ina maana ya mazilisho makubwa ya nguvu za Mungu, au wanaitaka epikaizo, higher manifestation of power of God. Maana Roho Mtakatifu atatujilia kwa nguvu siku ya leo, na mazilisho na nguvu nyingi za Mungu zitadhihirika kwetu kama kivuli. Tutaona uamsho usiokuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uamsho kwenye maeneo yote, uamsho kwenye praise and worship. Kwa ambao mnafanya praise and worship ili uamsho utokee pia, someni vitabu vya praise, jifunzeni kwenye Biblia kuhusiana na uimbaji. Kama unataka kuwa kwenye bora kwenye ndoa, tafuta vitabu vya ndoa vilivyotoka kwenye neno la Mungu, visome, utakuwa bora pia. Oh, thank you Jesus. Asante Bwana. Chukua tu chemba yako tuanze kuomba.
Nijaze Roho Mtakatifu, niweke
Anza kuomba, anza kuomba. Hii ni saa ya Bwana. Hii ni saa ya Bwana. Hii ni saa ya Roho Mtakatifu. Ni saa ambayo magonjwa yanaondoka. Ni saa ambayo wanainuka tena. Tunahitaji uamsho kutokea kwa Roho, na yeye Roho ndiye aletaye uamsho. Na Roho yuko hapa, anahitaji ushirika na wewe. Jioni ya leo anasema, mwanangu, kama utashirikiana na mimi utaona matendo ya Bwana. Rika pariatapa shekariatapa sekariapa. Hebu anza kuomba sasa kwa Bwana. Kariamande kesiata papia pa like pia sakadia papia pa. Tujaze tena Bwana, tujaze, tujaze neema yako, tujaze, nijaze Roho Bwana, nijaze. Ninatamani kujazwa tena, ninatamani kujazwa tena, nijaze tena Roho wako, nijaze tena Roho wako, nijaze tena Bwana.
Nataka kutoshwa na wewe, nataka kutoshwa na nguvu zako, nataka kutoshwa na neema ya Roho wako, nataka kutoshwa na utukufu wako Baba.
Nijaze talike peke pea pa, nijaze tena Roho wako, like pariada papia pa, like pia sakadia papa, nijaze tena Bwana, nijaze tena Bwana, like pia kadapia papa, nijaze tena Bwana, nijaze like mandala kadosha papia, nijaze tena Bwana, nijaze likananda baria tapa, nijaze tena Bwana, nijaze rakabia papia papa, liteke pia papa papa, like mandala kadopa pia pa, like miana kapia papa.
Ni kama mtu kuchukua chupa ya mafuta na kujaza ndani yake, hiyo ni ungamo Baba. Jaza Roho moyoni na moyo wangu, nakuita Yawe Baba, nakuita tujaze Roho, tujaze Roho, tujaze Roho Mtakatifu,
Wanajaza Roho wa Bwana, naona moto wa Bwana, nauona moto wa Roho, moto
tujaze tujaze uwepo wako,
Kebia pa Almighty Church likemandele bebea rande kebia papia likemiandala papia pa. Kanisa linajazwa, wanajaa roho hapa, wanajaa roho hapa, wanainuka tena.
Mtakatifu, shuka. Pasipo wewe hatuwezi, pasipo msaada wako hatuwezi, pasipo uwezesho hatuwezi. Kwa maana ukasema naondoka, lakini nawatumia Roho Mtakatifu apate kuwawezesha, apate kuchukua nafasi zenu, sasa muweze.
Likapazete jakaparada likeparada papia likeparada papia pa likepia sakada pi linekeparia kapalite likenambarada pia kapa likenangaradia baseke likenarabaria baseke linakabarada baba likenia barada basekaria karamasekaria papa.
Yeye hawawezesha, yeye hawawezesha. Nakuomba, nakusihi, nakuomba tafadhali
Pokea ujazo wa Roho, pokea karama za Bwana, pokea karama za Bwana. Jazwa leo hii Bwana. Receive right now the fire of the Holy Ghost.
Tujaze, tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Mtakatifu.
Omba ujazo.
Ee Mungu wa mbinguni, ni nani aliyetuambia ombeni lolote?
Tumechoka kuwa wakavu. Roho akiwajaza anasema siku zile za mwisho nitamwaga roho yangu.
Tuambia kama sisi waovu watoto wakituomba mikate, wakituomba samaki, tunawapa, si zaidi sana
Roho amemwagwa hapa, kanisa linazaliwa iliyojaa miujiza. Landa kabia papia likemandala baseniaba lakariandalabosha lekayana Maria baba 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 likemandala bia baba yakamaneke bia ba.
Baba yetu wa mbinguni, kwa habari ya Roho Mtakatifu. Baba naomba, Baba naomba, Baba naomba, Baba naomba, naomba Roho uzima, njoo sasa.
Tujaze,
Wewe ni ahadi ulioahidiwa kwa wewe ni kitu ulichoahidiwa.
tujaze, tujaze, tujaze,
Sasa usikatae, usijizuie.
tujaze, tujaze,
Naomba njoo Baba, tutimizie ahadi yako.
tujaze, tujaze.
Sisi tunaomba wewe tujaze, sisi tunakukumbusha wewe timiza.
Tuleo ambapo hatujakupatia nafasi. Kuna mahali tumekukataa Roho, lakini tumeamua jioni ya leo tunahitaji na wewe, tunakuhitaji Bwana.
Sisi tunaomba wewe fanya, tujaze, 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 tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Roho Mtakatifu, tujaze Bwana, tujaze Yesu, tujaze mwema, tujaze tujaze Baba, tujaze.
Hatimiza ahadi ya Baba. Alisema, lakini mtapokea nguvu hakisha kuachilia juu yenu Roho wa Bwana. Likemiandalabia papia rakabia dabia pa. Tunajazwa na Roho wa Bwana. Tujaze tena Bwana, tuongeze tena Bwana, tutumike zaidi ya leo, tuimbe zaidi ya leo, tujaze mafuta, tujaze upako, tujaze neema, tujaze Roho wako, tujaze tena. Hili ni ombi letu kwetu jioni ya leo Bwana, tujazwe na Roho, tujazwe na Roho landakia papi, tujazwe na Roho, tujazwe na Roho, tujazwe na Roho.
Kuita Yesu, kuita Yesu, kuita Yesu, tujaze
Kuna dhambi umeshindwa kuzishinda ni kwa sababu hujajazwa, ni kwa sababu haijachukua nafasi. Kuna